Mbona unajificha?
Bwana, mambo vipi?
Eh? Safi, niambie.
Kumbe upo.
Nipo, vipi kwani?
Sasa fresh. Wapi hiyo?
Nafika zangu hapo dukani.
Ah, mazingira yangu bwana hapa sielewelewi.
Uelewe nini sasa?
Mbona kile kishati pale? Naomba nisaidie kile kishati mara moja.
Wewe naye umezidi na unanichelewesha, mimi nilikuwa naenda zangu dukani.
Nigongee basi kwangu hapa.
Mama.
Eh, niambie mama.
Safi, mambo nakwaje?
Poa.
Naona uko hayaye.
Eh, mimi nilikuwa nafika zangu hapo dukani.
Dukani?
Mm.
Shati ya nani tena hiyo?
Ya mkaka mmoja hapo ndani nampelekea.
Kisinipite.
Eh.
Kisinipite unamjua vizuri?
Kwa nini simjue tena mama?
Mamu, wewe ni mke wangu. Mke ni mke wa mtu mmoja. Mke sio mke wa watu wawili.
Nalijua hilo.
Nisikilize, mwanamke anapoolewa, shughuli zake ni kumhudumia mume wake, sio kuwahudumia watu wengine. Huyo Kisinipite akatafute mke wake amhudumie.
Sasa majukumu gani mume wangu, mtu kaniomba nimsaidie?
Mimi sina mume wako?
Ndio.
Una mume mwingine? Au kuna kitu ambacho kinaendelea wewe na Kisinipite? Au nipatie shati. Nenda dukani. Usibane.
Mbona?
Mimi ndo mama, tulia. Mimi ndo mama. Wewe si bongo wa wake zake. Wewe si bongo wa wazazi. Wewe unataka nikufanyie mpuzi mkubwa. Tulia. Eh? Wewe unafanya mke wangu? Unafanya mke wangu? Wewe una bahati mshenzi mkubwa wewe. Yaani umekaa kaa tu, wewe unataka kufanya wake za watu, ningekufanya wewe na cha moto ungekijua.